Mfalme Yesu asifiwe. Waenda mbinguni, haleluya. Nisikilize, nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe ambao unasema Mungu kawaida yake anatembea kwenye maamuzi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeamua nini kuhusu Bwana. Sijui umepanga nini kuhusu Bwana. Mara pengine wanasema unawaza nini kuhusu Bwana, lakini leo ninataka niseme yale maamuzi yako ya kumtumikia Bwana, hata kama shetani anakusonga songa, yale maamuzi yako ya kumsifu Jehova, hata kama shetani anaweka uzito uzito, Mungu atatembea na wewe umo umo katika jina la Yesu. Komaa, usiogope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Komaa, maana maamuzi yako Bwana atatembea na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatembea kwenye maamuzi yako. Kama kuna mambo magumu watu wanasumbuka nayo wanapofika kwenye eneo la maamuzi, hey, wengine Mungu anawafuata, anawatafuta waokoke, anawaita awape neema ya wokovu, lakini wanapofikiria waume zao wanajikuta wanakosa maamuzi. Wengine wanataka kuinuliwa, lakini wanapotazama mazingira yao wanakosa maamuzi. Wacha nikwambie, Bwana majeshi anakusubiria uamue ili atembee na wewe. Anakusubiria uamue ili aanze kukushindia hiyo vita. Haleluya! Maana vita sio ya kwetu, vita ni ya Bwana. Haleluya! Weka makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea kwenye mawazo yako. Haleluya! Anatembea kwenye maamuzi yako. Haleluya! Anatembea kwenye malengo uliyojiwekea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hehe. Nguvu ya maamuzi. Unayo maamuzi sahihi kweli wewe? Kitabu cha Wafalme wa Pili. Wewe mwangalifu, sina muda mwingi. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Ukiwa na Biblia yenye na Agano la Kale pekee, amini Agano Jipya huwezi pata. Nisaidie kusoma mstari wa 3 na kuendelea mpaka 6.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3.
Ndiyo.
Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma
Walikuwako watu wanne wenye ugonjwa wa ukoma
kwenye lango la mji,
pahala ambako ni mlangoni,
wakasemezana,
wakaambiana wao kwa wao,
mbona tunakaa hapa hata tufe?
mbona tunaketi kwenye eneo hili sana?
Tukisema tutaingia mjini,
Tukisema tuingie huko mjini, huko mjini kuna njaa, tutakufa vile vile.
mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa
Lakini tukikaa hapa pia tutakufa vile vile.
tutakufa vile vile. Haya,
Haya sasa,
twende tukaliendee jeshi la Washami.
twende tuendee mahala ambako kambi ya chakula imetekwa na Washami.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
Wakitupa chakula tule, tutaishi hapo.
wakituua tutakufa tu.
Kama watatukataa na kutuua, tutakufa tu.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko,
Wakaanza kuondoka kabla ya jioni jua kuzama zaidi,
ili waende mpaka kituo cha Washami.
waende mpaka kituo cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Walipofika eneo ambalo Washami walikuwepo, kumbe, kumbe, napenda hiyo kumbe.
kumbe hapana mtu.
Ehe.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo.
Ndiyo.
Na kishindo cha farasi.
Ndiyo.
Kama kishindo cha jeshi kubwa.
Ndiyo.
Wakaambiana, tazama, Mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri.
Tazama. Ndiyo.
Waje wapigane nasi.
Inatosha. Baba Mungu, libarikiwe jina lako na litukuzwe. Ninakushukuru kwa sababu ya neema na kibali ulichotupa wakati huu wa mchana tena. Tuko hapa kukusikiliza. Kuna moyo wa mtu mmoja unasema na yeye kwa habari ya mazingira yanayotisha na wakati mwingine hata kupelekea kukata tamaa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, neema yako ikatoshe mchana wa leo kugusa mtu mmoja, kuponya mtu mmoja, kuganga mtu mmoja, ili Bwana ujumbe huu ukawe na faida kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nimeomba hata kuamini. Amen. Sema amina, mtoto wa Mungu. Sema amina iliyochangamka tena. Bwana asifiwe.